Ndugu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe,
Yeah, sasa ni Afrika Magharibi.
Afrika Magharibi.
Yes, Afrika Magharibi pale moja kwa moja tunakutana na kijana mdogo mdogo kabisa, lakini akili nyingi kuliko mchwa. Naye
Yuko mwimbaji mmoja, kabla hujaendelea, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Remmy Ongala.
yes.
Ukipata nafasi, kuna nyimbo moja ameimba inaitwa Dodoma.
Okay.
Lakini ukiachana nyimbo inaitwa Dodoma, kuna nyimbo moja anazungumzia sana Afrika kwamba Afrika tushikamane, Afrika tuungane, Afrika tupendane, Afrika tupambane. Ameimba Remmy Ongala miaka hiyo. Sasa sijajua kama Waafrika wanapendana, kwa sababu kinachotokea Afrika Kusini kwa sasa hivi ndo mambo yale yale ambayo Ibrahim Traore amekuwa akiyapigania. Afrika Kusini ni black to black crime, si kwa maana kwamba Waafrika wanafukuzana wao kwa wao, mtu mweusi anamtimua mtu mweusi, mtu mweusi anasema mtu mweusi ni mgeni. Mtu mweusi Afrika sio mgeni, mtu mweusi nao wanaishi popote pale Afrika ni ya kwake. Umeona? Sasa Waafrika Kusini sababu ya uvivu wa kufikiri na ukosefu wa maarifa, wavivu wa kufanya kazi, wanasema kwamba Waafrika, Mwafrika anamlalamikia Mwafrika mwenzake kwamba Mwafrika mwenzangu ananiibia wake zangu. Mwalimu, tuende huko. Hayo ni machache tu wadhamini hao. Umesema tunaelekea wapi?
Tuko nchini Burkina Faso.
Ndio.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na TRT Africa ni kuwa UN yafunga ofisi ya haki za binadamu nchini Burkina Faso. Na tumekuwa tukiona mara nyingi Ibrahim Traore akishutumiwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Na mpaka ikafika mahali wakasema tangu Ibrahim Traore aingie madarakani mpaka leo hii ameua watu zaidi ya 600. Na Ibrahim Traore mwenyewe akawa anajibu kuwa waliouawa ni magaidi waliokuwa wanaisumbua Burkina Faso. Kama tunavyojua kuwa Burkina Faso imekuwa ikiteseka na au magaidi. Lakini pia akasema sio hiyo idadi watu wanayoisema, hapana. Lakini sasa amekuwa akishutumiwa sana, anakandamiza demokrasia kwa sababu mwanzo tunakumbuka kabisa alianza kufutilia mbali kwanza, kabla ya kufutilia mbali alianza kwanza tume ya uchaguzi kwanza aliipiga chini, aliiweka chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Alafu baada ya hapo akafutilia mbali vyama vya kisiasa, na baada ya hapo akasema hakutakuwa na uchaguzi kwa sababu alisema demokrasia tunayohitaji ni mapinduzi katika sekta mbalimbali, afya, miundombinu, mahospitali, ukiangalia shule, lakini elimu pia vile vile, na swala zima la teknolojia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo sasa watu wa magharibi kwa definition zao wakawa wanatafsiri kuwa Burkina Faso hakuna demokrasia. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo. Sasa na leo hii UN inafunga ofisi za haki za binadamu nchini Burkina Faso. Hili unawezaje kulitafsiri?
Benson Mwakilembe, ni ishara mbaya kwanza. Ni ishara mbaya sana. Nikuweke wazi tu kwamba unapoona ni dalili mbaya sana Mwakilembe, unapoona Umoja wa Kimataifa unafunga ofisi zako kwenye nchi yako. Dalili mbaya sana Benson Mwakilembe. Na nitamani sana Ibrahim Traore kwa utashi wake na uweledi aliokuwa nao katika swala zima la uongozi, hii michezo awe anajua kuicheza na yeye wakati mwingine, kwa sababu anatakiwa anang'ata, anapuliza, anang'ata, anapuliza. Ulimwengu wa sasa mwalimu, unahitaji uwe mnafiki wakati mwingine. Unakuwa na msimamo. Ngoja kwanza nisikilize kwanza, ngoja kwanza. Unakuwa na misimamo au pia unatakiwa una unafiki kidogo, kwa sababu ya maslahi mapana. Wazungu wanapenda kuabudiwa, wazungu wanapenda kupigiwa makofi, kupigiwa magoti. Sasa Ibrahim Traore amegoma kuabudu wazungu, amegoma kuwapigia makofi, amegoma kuwapigia magoti, amegoma kuwasikiliza, amefunga kila kitu. Mwalimu, nikukumbushe kitu kimoja. Mimi naikumbuka kauli ya Joseph Biden.
Rais mzee zaidi kuongoza Marekani. Tarehe mwaka 2023 mwezi wa 12 alihutubia Marekani akasema kwamba kuna listi ilitoka mataifa karibia 30 ya Afrika ambayo yana uhusiano wa karibu na Urusi. Na akasema mataifa haya, nchi yoyote inayojihusisha na Urusi hawataiacha salama, wataiadhibu inavyotakiwa. Ni kauli alizungumza Joseph Biden kabla Trump hajaingia madarakani. Kwa maana kubwa sana. Tukaona mataifa yote ambayo yalikuwa karibu na Urusi yote yalianza kushughulikiwa. Mwalimu, hata ya maandamano yaona maandamano yanayotokea huku kwetu huku. Watu wanapanga maandamano. Wafadhili wakubwa ni Marekani. Na chanzo kikubwa ni kwa sababu tu pale ambapo tulipoonekana kwamba tunaiunga mkono Urusi. Umeona? Ndipo vuguvugu asilimia kubwa likawa kubwa. Umeona? Ndio maana wamezungumza kwamba wako hao wanaharakati wanalipwa, ni sawa. Pesa inaitwa pesa chafu wanalipwa. Sasa nikurudisha kitu kisehemu nyuma kidogo. Venezuela ameshughulikiwa vizuri sana. Hiyo imeisha, imeenda hivi. Syria ameshughulikiwa vizuri sana. Hiyo imeisha, imeenda hivi. Na nchi gani nyingine mwalimu, nafu unajua ndio unayejua vizuri. Umeona? Gaza, Hamas. Nilikwambia kitendo cha Vladimir Putin kusema naunga mkono Hamas na nini ina athari kubwa sana mbeleni. Umeona? Sasa Ibrahim Traore, Ibrahim Traore kiongozi ambaye anapendwa na Afrika, anapendwa na watu wake, lakini wakubwa wa dunia hawampendi. Umeona? Hawampendi kwa sababu gani? Ameshika na ameminya rasilimali zile. Anataka zile rasilimali ziwanufaishe wananchi moja kwa moja. Tunaona anajenga sana ile nchi mwalimu, acha kabisa. Acha kabisa. Haya mabarabara huku mnapata shida kujenga mpaka mpigane kelele bungeni. Yeye anajenga tu huku nyewe mpaka mpige kelele, tunakuomba waziri mkuu kule unajua kuna wanyama wengi, barabara ijengwe, lakini yeye tu anajenga tu. Hakuna, yani ni anajii ijengwe. Yani yeye anatoa tu amri. Sasa wewe jiulize, kiongozi namna hiyo hawezi kupendwa. Nikumbushe kitu kimoja, nirudi nyuma kidogo. Serikali ya Misri alikuwa kiongozi mmoja anaitwa Anwar El Sadat. Alipigwa risasi nadhani akiwa anakagua gwaride kama sikosei ni 81 900. Umeona? Na alikuja kumpiga risasi alikuwa ni kiongozi mmoja wa kidini mkubwa sana ndani ya Misri aliyekuwa na ukaribu mkubwa aliyekuwa kiongozi, nazungumzia Osama Ali Mohamed bin Laden kama unakumbuka. Sasa kuna kauli moja ilikuwa inazungumzwa sana miaka hiyo hapo katikati kwamba ni hatari sana. Nasema kwamba Anwar El Sadat umaarufu wake ulikuwa mkubwa sana duniani kuliko ndani ya nchi.
Okay.
Kitu ambacho kilikuwa ni hatari sana kwake. Sasa umaarufu wa Traore ni mkubwa sana barani Afrika kuliko huko duniani na duniani pia. Ila kibaya zaidi ni kwamba wakubwa wa dunia hawampendi. Umeona? Mataifa, ofisi Umoja wa Kimataifa uko chini ya Marekani. Mashirika ya haki za binadamu yako chini ya Marekani. Wale ndio maagenti. Ukisikia maagenti wa shetani ndio wale. Ukisikia huyu ni agent wa shetani, basi maagenti wa shetani wakubwa ni hao pia. Japo kuna upande mwingine wanasaidia sana katika baadhi ya maeneo, lakini sio kila sehemu. Utakumbuka hata hapa Tanzania kila jambo likitoka, hata juzi hao haki za binadamu walijitokeza hata juzi hapa. Umeona? Wanapiga vitu gani gani? Ni haki yao kufanya hivyo. Lakini wanapoamua kutumika na mataifa makubwa, wanatumika kisawasawa pasipo uoga wote ule. Sio, unaelewa? Sasa mwalimu, juzi tu Ibrahim Traore alifuta kabisa kwa mara ya kwanza rasmi sasa uhusiano wake na Ufaransa. Taarifa nadhani unazo.
Yeah.
Sawa eh? Na baada ya kufunga uhusiano wake na Ufaransa, Ufaransa sema atajibu nini? Atajibu mapigo.
Mapigo.
Umeona? Ina wasiwasi sana Mwakilembe. Kufungwa kwa ofisi za Umoja wa Kimataifa, hatuzihitaji hizo ofisi si za Umoja wa Kimataifa. Umeona? Hatuzihitaji. Hofu yangu kubwa ni kwamba ni pale Urusi anaposhindwa kuwalinda washirika wake ipasavyo. Unajua wasije wakanifikiria vibaya. Mimi ni mfuasi, mimi nilishawaambia mimi ni mfuasi wa Urusi. Mimi ni mfuasi wa Urusi. Mimi ni mfuasi wa Vladimir Putin. Ila mimi ni mfuasi wa Urusi zaidi. Tunaelewa? Urusi mimi hata kuja aje kiongozi gani, mimi ni mfuasi wa Urusi zaidi. Kwa sababu gani? Sisi ni wajamaa kwa asili. Na ujamaa ulianzia kule kwao.
Yeah.
Umeona? Wakina miaka hiyo wakina Ilanov Lenin. Sasa kumbuka juzi hapa Mali, ni Mali ile, ni Mali kwa kina Geita, ni Mali ile, si ndio?
Mali, yes.
Ilifanyika majaribio makubwa sana ya kumuua ama kumpindua Assimi Goita, makubwa sana. Ya ghafla watu wakaingia mpaka, yani walikuwa wameingia ndani kabisa ya nchi. Wanataka kumuondoa Assimi Goita madarakani. Umeona? Na cha ajabu zaidi, kiongozi aliyekuwa anafadhili mambo alikuwa anapewa pesa moja kwa moja na serikali ya Marekani. Sio, unaelewa? Kwa mwalimu, hii hatua ni ishara ya kwamba yako maandalizi makubwa yanaandaliwa kwa ajili ya kuja kumpindua sasa Ibrahim Traore miaka sio mingi. Ama kumuua. Ukisikia ofisi imefungwa ya Umoja wa Kimataifa, tayari hiyo nchi imewekwa katika taa nyekundu, katika yani muda wote, wakati wowote, tegemea lolote kufanyika ndani ya Burkina Faso. Umeona? Maana hapo ni uhusiano umefutwa kabisa kabisa kabisa. Maana sasa hapo ni hiyo nchi imetengwa kabisa na mshirika mkubwa wa Burkina Faso sio mwingine nani? Ni Urusi. Na Urusi kwa wakati mwingine amekuwa mara nyingi anatuangusha sana kwenye kuwalinda washirika wake.
Urusi.
Umeona? Ibrahim Traore amejiandaa vipi? Amejiandaa vipi? Hivi ni vita mwalimu. Hivi ni vita. Traore ni kamanda, makamanda wengi Afrika wamekuwa akiwa. Gaddafi walimfanya nini mwalimu? Gaddafi alimuua hivi hivi bila msaada wowote ule. Umeona? Sasa hivi imeenda kwa Traore sababu anajenga nchi. Lakini mwalimu, yote yanawezekana, na naamini pia huenda Traore akafanya inavyofanyika na ofisi zikarudi kama kawaida. Ninakubali kabisa huenda Traore na akili kubwa, akichakata, akipima, akitathmini, huenda wakarudi mezani. Lengo la Marekani, anataka wakati mwingine ujifanye zuzu au chizi, umpigie magoti, jamani mbona mnafanya hivi, muingie mezani, mkubaliane hapa na pale. Anaweza akafanya hivyo pia. Bado nafasi ni kubwa kwa Traore kuendelea kuijenga ile nchi. Maana cha msingi ni aijenge ile nchi. Umeona? Cha msingi ni aingie mezani upya na maadui zake, wapange mikakati yao upya kwa maslahi mapana ya Burkina Faso, sio kwa maslahi mapana ya Ufaransa. Sio, umeelewa? Hicho ndio kikubwa zaidi. Umeona, tuko tayari kumlinda Traore tena, lakini na je, nani yuko tayari kumlinda Traore? Wewe Mwakilembe, wewe nchi yako ipo tayari kumlinda Traore?
Hapana.
Kuna nchi ya Afrika umesikia ipo tayari kumlinda Traore? Isipokuwa ni nchi moja tu, ndio duniani, ambayo ni ipi?
Urusi.
Na Urusi nayo sasa hivi, unaona sasa hivi na Urusi anavyochezea. Kwa usalama wa nchi ya Urusi umekuwa ni mdogo.
Ndio.
Unafikiri kama usalama umekuwa mdogo nchini Urusi, unafikiri kwamba Urusi itaweza kulinda Burkina Faso inavyotakiwa?
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu, si ndio? Ndio maana nasema hivi kwamba unaona moto ambao anaopeleka Zelensky kwa Urusi? Sio makombora, sio vitu vya ardhini wala combat. Ni drones ndio zinafanya kazi. Maana ulimwengu wa sasa sio nuclear tena. Sio makombora tena. Ulimwengu wa sasa ni gharama ndogo lakini athari kubwa. Umeona? Ana viwanja vya drones karibia viwanja 2000 nchi nzima. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Urusi inazidi kudhibitiwa, na unaona Vladimir Putin amekiri mwenyewe kwamba nchi yake inapitia hali ngumu sana. Umeona? Atailindaje? Washirika wake watalindwa vipi? Syria imeanguka, Venezuela imeanguka, Iran ndio hiyo unaona kabisa sasa hivi inapambana kivyake. Sio, umeelewa? Haya, nani atakayemlinda Ibrahim Traore? Kwa nadhani ni hatari kubwa sana ipo dhidi ya Ibrahim Traore, lakini yote na yote bado Ibrahim Traore ni kidume. Tutegemee, lakini tumuombe pia, sio tutegemee, tumuombe pia, sababu wakati mwingine maombi hayafanyi kazi isipokuwa hatua zichukuliwe. Kwa mwalimu, mimi niseme wazi kabisa kwamba ni ishara mbovu katika ulimwengu, katika taifa, katika ulimwengu wa kishetani. Katika ulimwengu wa kishetani, kufungwa kwa Umoja wa Kimataifa ni ishara mbovu, ni dalili mbaya kwamba huenda kuna makubwa yanapangwa mabaya zaidi dhidi ya Ibrahim Traore. Na kwa sababu gani? Traore ameamua kusimama na wananchi wake, ameamua kuijenga nchi yake. Alizungumza muasisi, nimalizie, wa taifa hilo, tumuite muasisi ni Isidore, nani ndio yule nani Mwakilembe, Isidore Thomas Noel
Thomas Noel Isidore Sankara.
Sankara aliwahi kusema siku moja kwamba ukitaka ujenge nchi yako vizuri lazima uwe na chembechembe za uenda wazimu. Pasipokuwa na chembechembe za uenda wazimu hauwezi kujenga nchi. Sasa Traore ana chembechembe za uenda wazimu. Na uenda wazimu ambao wanao Traore ni kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yake. Si umeelewa? Ukijifanya unataka wote upendwe na Umoja wa Kimataifa, kama baadhi ya viongozi hapa wanavyojifanya upendwe pendwe, yani unataka walambe lambe miguu Umoja wa Kimataifa, hata kwa ujenge nchi yako. Itakuwa wewe sasa unafanya kazi ya kuwafurahisha mabosi wako. Zaidi hapo itakuwa ni hatari kubwa sana Mwakilembe kwa maisha baadaye. Wako viongozi ambao walikuwa wanalambalamba miguu ya wakubwa zao mpaka sasa hivi mataifa yao yana mbwela mbwela.
Sawa basi Mwakilembe, mimi niseme wazi kabisa kwamba asante sana na tuwatakie kila la heri wafuasi wetu wote wa watazamaji